Hili panga nilikuwa nakuja nifanye kazi, lakini nikakuta tayari moto umeshawaka.
Kijana mmoja ambaye ametambulika kwa jina la Muhunzi Azizi amechomwa moto na wananchi wenye hasira kali katika mtaa wa Kirika B uliopo katika kata ya Osunyai mkoani Arusha baada ya kudaiwa ya kwamba amevunja moja ya duka la kuuza vinywaji katika eneo hili na kuiba vinywaji pamoja na spika, ambapo wakati alipokuwa akitaka kuondoka wananchi walimuona, ndipo ambapo walimshika na kuamua kumchoma moto.
Huyo anatakiwa lichukuliwe jivu, awe jivu kabisa. Alafu sasa
Kwa mujibu wa wamiliki wa maduka katika eneo hili, wanadai kwamba sio mara ya kwanza maduka yao kuibiwa, ambapo Ayo TV pamoja na millardayo.com imezungumza na mmoja wa mwananchi ambaye amesema kwamba mpaka hivi sasa amepata hasara ya zaidi ya milioni 4, ambapo amekuwa akiibiwa mara kwa mara vinywaji katika duka lake.
Thamani ya milioni 4 hivi na something.
Mimi ndo mmiliki wa hiyo ofisi. Wanachukua vinywaji na wameniibia TV, vinywaji vikali na redio. Yaani mara nyingi huwa wanavunja. Kwa hiyo nakuja kukuta asubuhi pameshavunjwa, lakini hizi tripu mbili walizovunja watu walikuwa wameshtuka wakaja, wanasikia kelele ya mbwa na milango inavogongwa, ndo wakaja wakashuhudia wakakimbia. Leo ndo wamerudi tena kuja kumalizia vitu vingine, akakutwa ndo anatoka, ndo wananchi wakamshika. Mimi nimekuja kujua tu baadaye wakati wameshaanza kumwadhibu. Ni nyingi sana, ni nyingi sana ya vitu tu, vinywaji, yani vinywaji peke yake zaidi ya 500,000. Achana na TV waliobeba juzi, na leo wamechukua redio na vinywaji tena. Sijakagua ile hivyo walivyobeba ndo nimekuta kwenye mfuko. Ni wananchi wamechoka kwa sababu wameshaona ile eneo kama vile ni shamba la bibi, na sio kwamba navunjiwa peke yangu. Ni wanavunja leo hapa, kesho pale, kesho kutwa pale, hivyo hivyo ndo wanafanya.
tumeamua kujilinda wenyewe, na nikana kwamba waizi wapo kila siku na kila siku tunavunjiwa. Sasa ukiripoti hawaji kushikwa. Sasa kwa maana hiyo kilichotokea ndio hiki, hii ndio matokeo sasa. Kwa sababu kama serikali ingekuwa pia nayo iko umakini, ingetuunda zile kamati zile za ulinzi na usalama. Wapo wenye viti, wapo kina nani wale wangefanya hizo kazi. Sasa hii ni hasira ya wananchi. Hili panga nilikuwa nakuja nifanye kazi, lakini nikakuta tayari moto umeshawaka. Kwa sababu pia hata kule kwenye hapa, maana mimi niko mtaani hapa nilipo. Ila si panga la kusema kuwa nikufanyaje. Ni vile amewaiwa kuchomwa, kwa sababu tusingemwacha. Huyo anatakiwa lichukuliwe jivu, awe jivu kabisa. Alafu sasa sisi wenyewe tutachunguza wengine wako wapi. Hizo swali, kama hiki ni kituo cha polisi kiko hapo chini hapo, hata umoshi unafika pale, kwa nini wasiweze kuja hapa? Kwa sababu unaniuliza swali gumu. Kwa nini wao wasiweze kuja hapa? Kwa sababu hilo ni swali la polisi, sio la kwangu mimi hilo.
Hapa naitwa jina langu naitwa Paulo. Nimekuja hapa geti la mbao saa 12. Saa 12:30 nimekaa hapa hivi nikaona mtu anafungua mlango pale hivi. Nikawa nimenyanyuka kumwangalia vizuri. Kwenda pale kumsogelea, ametoka na mfuko, sijajua ina nini ndani. Kumfuata akabidi atoka akaenda akapanda kule juu kwenye ile hoteli pale juu. Alipotoka pale hotelini akawa anavuka, anataka kutoka avuke barabara apande ice. Nikamfuata nikamuuliza kuna shida gani, mbona umetoka pale ndani? Kuna nini? Akasema anatafuta huduma. Huduma gani? Huduma ya kinywaji. Nikamwambia turudi, mwenyewe yupo? Akasema nimekuta mlango uko wazi. Nikamwambia sasa kama mlango uko wazi, tutajuaje kwamba umevunja? Au ni mwizi? Akasema mimi sio mwizi, mimi ni dereva toyo. Nikamwambia basi turudi paka kwenye eneo la tukio. Basi ndio pale pale nikamshika, nikaomba msaada, tukamleta paka pale ndani. Tukamwambia bana, mbona mwenyewe hayupo? Kuangalia ameiba pombe, ameweka kwenye mfuko. Na ile speaker alikuwa anatoa speaker lile la redio hapo hapo, anataka kuondoka nayo, ila kufa na ikiwa kutoa nje. Ni speaker na pombe. Sasa ndo pale pale nikaomba msaada, nikasaidiwa pale, nikaenda kumchukua mwenye kazi, nikamleta hapo, nikamwambia huyu jamaa unamjua? Akasema hapana. Hii ni mara 4 sasa kuibiwa pale. Ndio.
Wananchi wenye hasira kali ndio wameamua kufanya kama hivyo, kuwasha moto.
Ongea, acha uoga, ongea.
Vinywaji vyote vikali. Mimi naitwa Stella Isaac. Ni mfanyabiashara wa hapa Geti la Mbao. Siku hiyo tulifunga biashara kwenye muda wa saa 7 usiku. Katika mazingira ya kwenda kushangilia mwenge, kurudi tukakuta pamevunjwa. Na vitu vilivyoondoka nazo ni pombe zote kali, baadhi ya bia wakanywa na pombe nyingine mle mle ndani, wakaharibu haribu, wakanya na hapo nje. Mwisho wa siku wakaondoka. Pombe kali, yani kama hivi ukiangalia chupa moja ni 80,000 kwa bei ya jumla. Akichukua chupa mbili, thamani ya milioni 4 hivi na something.